Yesu anaokoa watu wote na Yesu anakupenda. Katika aenda kufundisha Yesu akufungue. Akufungue hata kama hujaokoka, ukajue misingi ya kumcha Mungu na uzao wako kabarikiwe. Nitasoma ule mstari wa Korinto wa kwanza ile 7 kuanzia mstari wa 15. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo, au nianze ule mstari wa 13. Mwanamke ambaye ana mume, mstari wa 13 naanzia hapa. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini, na mtu mume huyo akakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wasingekuwa safi, bali sasa ni watakatifu. Wale ambao wanasema kwamba watoto wadogo wana dhambi, mtoto mdogo hana dhambi, ni mtakatifu. Ndio maana Yesu aliwafundisha watu wote, Mafarisayo, Masadukayo, alikuwa anafundisha Wayahudi, mtoto mdogo ni mtakatifu, hana dhambi yoyote. Ndio maana aliwabariki kitabu cha Marko 10 na 11 13, aliwabariki watu. Sikiliza mstari wa 15, sikiliza vizuri sasa hapo. Lakini yule asiyeamini, sikiliza point hiyo. Tunaongelea habari ya kujifunga kwenye kifungo na kufa, unakufa unasema jifanya wewe nampenda mke, unapenda mume wako sana, afu anakuua. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, yani bora hujamfukuza, hujamchukia, hujamfanyia hila, anaondoka kwa sababu tu ya uokovu ya huduma yako. Kama anasema, sikiza, narudia tena, napenda pa mahali sana hapo. Paulo alifundisha vizuri sana. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, na yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Pana nukta hapo. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuitia katika amani. Bwana asifiwe sana. Yaani kama wewe umeokoka, kama mimi nimeokoka namtumikia Mungu, mke wangu akanichukia kwa sababu ya utumishi huu, sababu ya neema hiyo, sababu ya wokovu huu. Akiondoka, yeye anaondoka, yeye hafunguki na akaishi huko na maisha yake, na mimi ninayeachwa sifungiki. Ni mafundisho ya mtumishi wa Mungu alikutana hivi vita. Mungu asifiwe sana. Lakini nataka nikumalizie lingine ambaye ni Yesu mwenyewe anayekataa hizi habari, anayekataa vita, anayekataa mtu ambaye suluhu, anayekataa mtu ambaye hashuki. Mtu mwenye roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, roho ya kweli, huwa akifanya kosa, akionywa hata kwenye ndoa, ni kanisani, ni kiongozi, ni mzee wa kanisa, ni shemasi, ni mshirika, akionywa huwa anatubu na anabadilika. Kama mtu hana roho ya unyenyekevu, hana roho ya utii, hawezi kukubali kukosa, maana anakuwa na roho ya mashindano kama Kaini. Pepo la Kaini, roho ya Kaini chafu imetawala hata ndani ya kanisa. Acha kushindana na mchungaji, acha kushindana na wazee wa kanisa, acha kushindana na mama yako nyumbani, acha kushindana na baba mkwe na mama mkwe, acha, maana Mungu ni mtakatifu. Naenda kwenye Yohana. Nisikilize vizuri. Yohana mtakatifu ile sura ya 18 mstari ni ule wa 15. Yesu alisema nini naye hapo? Nisikilize vizuri. Using'ang'ane na mtu akakuacha ukaenda jehanamu. Nataka nikwambie, badilisha mtazamo kwenye eneo la ndoa. Badilisha mtazamo. Luka 18 na Yohana Mtakatifu 18 mstari wa 15. Utasoma na mimi. Naomba maandiko Mungu akusaidie. Ukasome na ukaelewe. Najua watu wengi wamefungwa na mafundisho. Mimi sijaja kubomoa, moja kujenga. Lakini jua ya kwamba kuna watu ambao wameandaliwa na ibilisi kwenye maisha yako kukuvuruga. Usifanikiwe rohoni wala mwilini. Na kwa sababu kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 inasema wana wa Mungu walipowaona wana wa wanadamu usoni pa nchi ni wazuri kuliko wao, kujichagulia wake walio kujitwalia wake waliochaguliwa. Kumbe kuna wakati mimi na wewe au mke au mume, kuna mahali watu wameenda kuoa wanawake ambao Mungu hajahusika wala nafsi yako haijahusika, unaenda kujitwalia kwa tamaa, kwa umbo la mwanamke, kwa mali zake, au kwa sura ya baba ya mwanaume, kwa umbo lake na mali zake. Baadaye unapoteseka kwenye maisha, usije kujuta maana hujamshirikisha Mungu. Ule mstari wa 15. Mstari wa 15 ambao unisikilize. Basi nitaenda kusoma pale mahali nimekuambia ni Mathayo 18 mstari wa 15. Mathayo mtakatifu 18 mstari wa 15. Sikiza maneno haya ya Yesu mwenyewe. Wewe ni nani? Kama yeye unabishana na Biblia, ngoa hizi karatasi. Ngoa, futa ya maandishi ya Biblia nzima, dunia nzima. Anasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hakusikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu yathibitike. Watatu kila neno thibitike.
Na asiposikiliza wao, liambie kanisa, na asiposikiliza kanisa pia, awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin, nawaambia ni yoyote. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Yesu amesema kama ni mke, kama ni mume, kama ni ndugu wa kuzaliwa, kama ni rafiki, ukitafuta amani na yeye kwa mara ya kwanza na ya pili, kaa kwa password, wanasema watu huku duniani. Kwa sababu usipokaa kwa akili atakunywa, atakupa sumu, utakufa, atakundia watu, atakuua. Kama ni mke atakumaliza, kama ni mume atakumaliza. Kwa sababu kwa nini hataki amani? Moyo wake umejaa nini? Na watu wengi hawataki kushuka kwenye makosa, hawataki, wanajihesabia haki kwamba wana haki. Nataka nikwambie ndoa ni eneo la utulivu na amani na furaha, na baraka zinatokea kwenye ndoa, baraka zinatokea kwenye mafanikio, mafanikio yanatoka kwenye ndoa, amani. Yaani ukiona watu wana mafanikio, kuna msingi mzuri katika ndoa. Madhaifu madogo madogo hayakosekani, lakini usije ukawa pilipili. Mungu akubariki. Nimezungumzia habari moja nzuri, unielewe vizuri kwamba hakuna mchungaji atatenganisha ndoa yako, wala mtume wala nabii wala mchungaji wala mwinjilisti wala nabii wala mwalimu, hakuna, wala mzee wa kanisa wala paroko wala shehe wala nani, hata kuwepo, bali huwa kunatokewa barua ya kwenda kwenye sheria za dunia. Ndio taifa huko, ndio mataifa hao. Maana umeshindikana kiimani, umeshindikana kibiblia, umeshindikana kineno la Bwana, umeshindikana kisheria neno la Bwana. Na maana kuna neema ya Kristo, kitabu cha Yohana 1:13 kwamba neema nani, Torati kuja kwa mkono wa Musa na sheria na neema na kweli kuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Maana yake ukishindikana kwenye neema ya Kristo, maana yake Torati inakuhusu. Kwa hiyo kwenda kwenye sheria maana yake ni kwenye Torati, sio dhambi, kwa sababu mtu ameshindikana katika amani ya kweli. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme akubariki sana. Usinichukie, nimekupa maarifa. Kufanya ni wewe, kutokufanya ni wewe. Ukiamua kukaa kwenye mateso ukaikosa mbingu, ukasema ninachotaka ifike mahali umjue Mungu na nguvu zake, mjue Mungu. Ndio maana kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 kwamba ombeni mtapewa. Tunaomba nini? Sio tunakimbia kuomba nguo, kuomba pesa, bali ni kuomba hekima, busara, ufahamu na maarifa. Hekima, busara, ufahamu na maarifa. Kujua jinsi ya kuamua, jinsi ya kupambanua. Na swala ile alimhusu mtu ni wewe na huyo ambaye mlikutana na hata leo. Nikwambie bye na Mungu akubariki.